Mungu mwema, Ramadhan Karim.
Ramadhan Karim.
Naam.
By the way, Ramadhani inaendaje? Tuko kwenye mfungo wa Ramadhani. Kwa upande wako Ramadhani hii imekuwaje Ramadhani ya awamu hii kwako?
Ramadhan ni mwezi mtukufu, mwezi ambao maasi yote, mabaya yote, visasi, anxiety, ega, vyote unavitoa na kudedicate muda wako kwa kufanya ibada, toba, sala, kutoa sadaka na zaka kwa watu wenye uhitaji unasiojiweza. Kwa hiyo ina depend na wanamuziki ama wasanii au watu wa sanaa kwa ujumla wanaichukuliaje, lakini kama unamjua Mwenyezi Mungu, unamjua Allah Subhanallah Taala, jazakallahu mwingi wa rehma, kabla baada na ziada. Sio sehemu yake, lakini sasa karibuni tumzungumze nyinyi basi kina Suleiman bin Daud. Kwa hiyo huu ni muda wa ibada, na ndio maana umeona wenyewe wamekujibu. Umeona muda ambao
Hao waliozungumza sasa hivi sio wewe.
si utarudia kwenye editing utasikia kabisa
Ni wakubwa wamezungumza.
kubwa kabisa wenyewe. Unajua kuna bishara zetu, kama tujabeua tutapiga miayo, kama tutapiga miayo basi tutalia. Na kwa sababu gani? Kwa sababu Suleiman bin Daudi yeye anaishi ukanda wa bahari, huu ndio utawala wake, na falme zimekutana na mimi nimekuja kwao, ndio maana nimekuita ukanda huu, kwa sababu hapa tuko wengi na tunazungumza kwa kujiamini zaidi. Yes.
Of course, hapa katikati bwana kaka zetu Savimbi pamoja na Top in Dam, mtoto mdogo, walikuja ama walirudi na Top Band Reunion.
Eh. Mhm. Mm. Mhm.
Na nadhani walifanikiwa kutoa ngoma moja. Walikuja kuitambulisha mpaka Wasafi na tukapiga nao story.
Mm. Eh.
Nakumbuka, I remember that interview.
Eh, na mikwala ilikuwa ni mingi.
Na mikwara ilikuwa ni mingi sana. Lakini sasa hivi Top Band Reunion hatuioni tena.
Eh. Kabisa, na sisi tukaamua kumuuliza kwa sababu gani hatuwaone, na kikubwa ambacho ameeleza ilipofika kipindi sasa cha mezani mkikaa maokoto wanaitwa kwa pamoja, lakini anaenda mtu mmoja, ndugu yangu Kiuchila, yeye anabaki pembeni.
Nilijua tu hawa. Nilijua tu.
Sasa this is bad, lakini unajua ikishakuwa vitu vya watu wawili alafu kwenye swala la maokoto anaenda mmoja, kibinadamu lazima umind.
Unajua mshtuko ulikuwa mkubwa sana, na wakati nampa wazo Tidi, mimi ndo nilitoa wazo, mimi ndo niliamua kusamehe na kusahau, na nikamwambia neno moja kwamba dunia imeshtuka, sio lazima wakwambie kama wameshtuka, na walioshtuka sio wapumbavu, ni waerevu, the wise. Wanaiona hii couple ya music, wanaiona hii chemistry. There is so much physics within us. So don't be manipulated by people, money or time. Si unanielewa? So wakati tunawaita tunafanya interviews, tukawa tunapata interviews, ni respond ya kile ambacho tulikuwa tuna kiplug before kufanya interviews au kufanya kitu chochote. Everything was under control. Tayari zilipita lana mbaya, tuone itakuwa vipi, itakuwa vipi. Lakini mimi nilisettle tu kwamba kila mtu anaweza kufanya kazi zake, lakini zile reunion shows tungeweza kuziuza mikoa kadhaa. Sikutaka idumu milele kwamba iwe inakaa kila wiki kila wiki. By now nadhani watu wangekuwa wamechoka. It was something like Arusha, Dodoma, Mwanza, katua fulani ambapo unaweza ukaweka kina Mbosso, ukaweka wadogo zenu fulani fulani hivi, kina Dayo, kina nani, kina Marioo, wakafanya mambo yao, alafu nanyi mkafanya mambo yenu. Lakini hapo hapo kwenye biashara, asubuhi yake baada ya show tena watu wakaanza kumpigia, bwana, tunaomba kikao cha watu wawili. Anakwenda peke yake. Mwenzako yuko wapi? Bwana, tunaweza kusort out kidogo, unajua mimi natokea town, anatokea Bunju. Nikaona haya ni ya kawaida tu, pengine ni sawa. Lakini at the end of the day kuna watu wengine wakam approach Dodoma wafanya naye business, na wakani approach na mimi pia. Nikamwambia yule jamaa, kama unataka kuwa na wake wawili na uwamiliki, mchele nusu, mchele nusu, isizidi punje. Kuna watu wameshindwa hiyo katika imani ya Mwenyezi Mungu. Mke mdogo anapendwa, mkubwa apendwa.
Sasa ili kuepuka hili, kwa kuwa ndugu yangu yuko kwenye hatua na anajikwamua na Mungu amepokea maombi yetu, basi mimi kazi yangu ni kuwafikisha watu sehemu ambayo inapaswa kuwafikisha. Ndio maana naitwa Sharifu. Idha kauli yangu, idha mkono wangu, idha msamaha wangu, idha upendo wangu. Kuna marafiki wamenikosea, Tidi hajakosea kabisa, ambao mimi nilidhani hawa ndugu, but they are so stupid, selfish and very bad to me. Bad that you cannot even express. Machozi yanaweza akatoka mwezi wa Ramadhani. Lakini najaribu tu kukuambia kwamba hana kosa alilofanya, ni kwamba na yeye inabidi atafute maisha, ana ada za kulipa, bills za kulipa, anasomesha, ana mtoto anaitwa Jamal. Ada ni expensive. Sio kamuona fiatu fiatu ukajua labda hachukui responsible zake, ana majukumu yake. So mimi I thought about like, nah, mbona kama mambo yanakuwa mengi sana. Umeelewa eh? Mbona sasa mbona kama ya mambo yanakuwa mengi, ngoja na mimi niangalie ustaarabu wangu. Nikaenda Mwanza, fanya kaski miezi miwili, Malaika mwezi mmoja, nikaanza kurudi katikati wakati narudi. Na hii yote ni kwa sababu maswali yalikuwa mengi, watu wengi walikuwa wanauliza vipi chemistry, nini tatizo. GSM alikuwa anataka wadhamini. Engineer Hersi alituita wote, lakini Tidi kaenda mwenyewe.
Maana alikuwa anakuweka pembeni.
I don't know how I can say so, lakini sasa mimi ninavyoona itakuwa sio vizuri kila siku kuwazungumzia watu, lakini wewe unaona hiyo engo imekaa vipi? Bosi ametuita wawili, asubuhi umekwenda mwenyewe. What's the problem?
Maana hapo namkataa Chila.
Means kwamba tungekuwa nguvu ya watu wawili, mabega yako mawili, kwa sababu bega la kushoto ni la jadi, bega la kulia Mikaeli la Mwenyezi Mungu. So if you go together, you flow together. Ndio maana hata hizi pete kuna nyeusi alafu kuna rangi rangi, Masharifu na jadi. Na sisi mimi na Topu tuna karama zetu. Kwa hiyo nguvu ya pamoja ingeweza kutufikisha pale ambapo tunakusudia, lakini kama mwenzio anakwenda unamuombea. Mimi nilichokifanya nimeomba. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna beef, hakuna matatizo, hakuna tofauti yote kati yangu mimi na yeye. Ni tu project zimesimama, mawe yako ndani yamesimama. Tutashuti vipi yeye yuko kule? Zaidi zaidi nakwenda kuperform kila wiki tatu mbili, huwa lazima niwe ku au nne. Haupiti mwezi lazima wanipigie. Na watu wakishajua kwamba na huyu naye atakuwepo. Kwa hiyo sio mbaya mtu kutafuta riski.
Of course sasa hivi tuko kwenye mitikasi ya usharifu na kuhakikisha kwamba tunafanya tiba mbili tatu kwa ajili ya watu, kwa ajili ya kusaidia watu kwenye upande wa tiba. So far mitikasi inaendaje? Na moja kati ya kitu ambacho nitamani pia kusikia kutoka kwako kama Sharifu, ungepata nafasi ya kuitibu industry ama kutibu changamoto ambazo zipo kwenye industry yetu ya burudani, either iwe kwenye Bongo Movie, iwe kwenye Bongo Flava, anything, popote pale, ni sehemu gani kama Sharifu ungefanya jambo lako vitu vikae sawa?
Kuna hasada kubwa sana, kuna chuki kubwa sana, kuna vita kubwa sana. Kuna watu wamekariri maisha ya wenzao, kuna watu wamekatia tamaa watu wenzao, na mwezi huu wanafanya ibada na wanajiposti na makanzu wakipeleka misaada kwa watoto yatima, lakini ni wasengenyaji ambao katikati ya deals zako wanaweza wakatia hasada. Moja kati ya maradhi makubwa sana katika dunia hii ama nchi hii au sanaa hii ni hasada. Hasada ni nini? Hasada ni ile mwenzio amekuita, kuna riski iko mezani, unatakiwa kuidhinisha tuna kusema hebu tuliangalia lifanye kitu gani, alafu wewe unakuja unasema hapana, huyu aondoke, achukuliwe huyu na huyu na huyu na huyu na huyu, tutasumbuana. Kwa hiyo ugonjwa wa kwanza kutibu ni huu katika ulimwengu wetu au kadiri yetu ya marohania, majini bahari, majini bara au jadi. Unafiki, uongo, usaliti ni kitu kimoja ambacho mtu mwenye marohani hawezi kumpenda mtu mwenye hizo tabia, kwa sababu atakuwa anamwambia ukweli afu yule mtu anapinga ule ukweli. Those are two different energies. Mimi Watu wengi wanasema mawalii, mashekhe nikutana nao, waganga wenzangu wakubwa wanasema una huruma sana, acha tuone. Ni kwa sababu upendo wangu sijawahi kuuficha kwa mtu, ila sasa mtu huwezi kujua moyo wake na kuusemea. Huu ni ulimwengu mpana, mdogo wangu, ni ulimwengu ambao unaanzia kwenye njozi, miti, maumbo ya Mwenyezi Mungu, maji, mito, misitu, miti, Quran, Bible. Ndio maana mtu wa Kiislamu anaitwa Abubakari au Hamisi au Abdallah, anaweza kawa na jini ama rohania anaitwa John. Rohania hapana, jini ambaye anaweza akatibu kwa kutumia Biblia, kwa kusema tu bwana, Corinthians 11 chapter 16, jiwe lolikataa waashi pembeni yao ndio limekuwa. The more you keep asking God akusaidie, I release magumu ndani yako, kuna mema pia ambayo inabidi uvitendee hivi viumbe, ada zao, sadaka za biskuti, juisi, kuwapa wasiojiweza mwezi huu, si unaelewa? Kwa hiyo ni ulimwengu mpana na field kubwa ambayo haiwezi kuingiliana na madaktari wa Muhimbili, mashehe wala watu wa Biblia. Ni imani 4-5 tofauti, but all in all we all believe in God. Na inapofika mwezi huu tunasimama kufanya hivi vitu kwa sababu mtawala hapo ni rohania, Mwenyezi Mungu na kina Mikaeli malaika. Unatakiwa ufanye ibada, uwaombee wateja wako, yao yawafungukie, na wewe mwenyewe mtaalamu ni mtu wa kupigwa vita, hana kitu, mwizi muongo. Si umeelewa? Kwa hiyo husda haipo tu kwenye music uliposema natakiwa kutibu. Husda ni roho ya mtu. Ndio maana masaa 24 tunatembea na wakubwa. Kwetu hii Tabora ni kitu kikubwa sana. Kwetu Mwanza hii ni kitu kikubwa sana. Lakini mtu mwingine akikaa mbele ya TV utasikia
Muongo muongo.
huyu naye ana mambo mengi afu na no.
Oh, bangi, madawa.
Na mwaka wa 3 sijui kuhusu madawa au wa 4 sijui madawa ni nini, anafanana vipi na ana test vipi. Na huwezi kuniconvince kuhusu madawa kwa sababu hujui niliingiaje na hujui nilitokaje. Mimi ni moja ya artist ambao hawakwenda rehab, walijitambua kichwa chao kinamiliki kitu gani, jibini kubwa. Wakati wengine wamezaliwa wako mbele ya muda. Kuna watu wanataka kuwarudisha ndani ya mu. Haujaona watu wanafungwa kamba, wanakuwa machizi kwa kukataa uganga, kukataa mila za kwao. Mimi sijazaliwa Dar es Salaam bro, lakini all my life nimekuwa hapa, naijua yote yote hii naijua. Yaani ukiniacha popote mimi narudi, hata kwa mguu umbali. Wote hapa sisi ni foreign ambao tuko Dar es Salaam. Mzalamu mwenyewe hapa sio kwao. Bagamoyo is a distance from town almost 40 kilometers. Uweze ukasema uko Dar. Dar we are talking about New York, LA, wapi? Uko nje kidogo ya mji. Kuna makabila zaidi ya 100 yameshaingia. Kuna kila aina ya tabia. Kuna unafiki, uchawi, wanga, uganga, ushehe, Assemblies of God. Kuna neutral, kuna manabii. Why should I lie to you? Kwa sababu naona it's because you Africans don't want to know the truth. You already colonized. Mimi natokea Tabora na Kongo Katanga, wazee wangu wanatoka huko. Mila za kwetu tunazijua. We have our culture. So labda mimi nilikuja kizungu kaja Kinyamwezi sana, wakaona we kuna miko na mipaka kwenye hizi shughuli. Na uteuliwaji kuwa chosen sio lazima uchaguliwe wewe ukiwa sijui una matongotongo ndio ufanye hizi kazi au maskini ufanye hizi kazi. They can pick you. Sema muda labda bado kwenye kapelo lako, jinsi yako, lakini kuna siku Utakuwa na sigda kama mimi, utakuwa unafanya ibada, au sio bwana? Kuna siku mambo yatabadilika, na hizi ni hatua tu. Kila kitu isiwe bangi. Na miaka sijaona bangi, sijaona hayo madude. Sina rafiki ambao wana relate na hayo madude. Vipi sasa? Tabia zenu tunazijua. Tabia zako mimi nazijua. Michezo unayocheza na watoto wa kike ndani. Umenyooka au kipindi hiki cha Ramadhani ndio kila mtu ajitafute kwa muda wake.
Mkubwa, juzi kati hapa tulikuwa tuna Trace Music Awards Zanzibar, na moja kati ya kitu ambacho kili make headline ama kiliongelewa sana ni kuhusiana na live performance za wasanii wetu. Mkubwa anacheka shere wa Bongo Flava.
Badala wazungumzie watoto wao wanachokifanya huko, au wanaanza kujadili huyu hivi na hivi na hivi. Haya sasa, kwa nini mmenifuata mimi kutoa maoni? Wewe kwa nini umenifuata mimi nitoe maoni haya?
Of course kwa sababu
Master J kashatoa maoni yake. Sijui Diamond Platnumz kashatoa maoni yake, sijui mkubwa nani kashatoa maoni yake. Maoni yangu mimi yatasaidia nini kama mchango wangu haule?
of course wewe ni kwanza ni mkali kwenye hizo kazi live, ni mtu ambaye unafanya live for the very long time, ni mnyamwezi uko, ni mnoma kwenye hiyo mitikasi ya kuperform live. Nadhani pia uliona baadhi ya performance za wasanii wetu za live, na natamani nisikie neno lako kuhusiana na live performance especially kwa wasanii wetu wa sasa, wa vijana wa sasa.
Mimi sikuangalia kwa sababu nilikuwa najua kabisa hamna maajabu ambayo yanaenda kufanyika. Yaani mimi hadi uniconvince niangalie show yako hivi, mimi sina walimu, maamuzi kinafanya kichwa changu. I will tell you, kabla ya kuona show ya Ali na maoni yanayoendelea, Kiba ni mzuri kwenye live.
Kiba ni mzuri kwenye live.
Kiba ni mzuri kwa generation hii ya sasa hivi.
Master J alikosea kauli zake.
Sitaki kumtaja mtu aliyekosea, lakini mimi nakwambia Kiba, mimi naweza nikaweka hela yangu sehemu yoyote au nikabet sehemu yoyote na nikasikiza mziki mzuri na nikaenjoy. Sometimes Kiba anakutana na saundi mbaya. Saundi za bongo hawa wapiga magitaa sijui wa city hawa, labda wapate wale kina Kipe wa Njenje, lakini hii generation ambayo iko hapa, mtu kaenda Nairobi miaka mitatu minne, asset vocal yako ina proper maana ambayo ukitoka Malkia Elizabeth kama yuko kaburini ana shake lile kaburi lake lina shake London. Gang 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 gang. Alafu mtu anaimbia Zanzibar. It's possible, it's frequency bro. So Kiba, watu wanaomsema kwamba hawezi live, kwanza wanamvunjia heshima, wanamkosea adabu, hawafu hawamjui na hawamtakii mema. Kuna vitu vidogo tu, vidogo tu kwenye live. Issue ni arrangement, uingiaji na utokaji. Utakiwi kuboa, yani chumvi haitaki kuzidi wala kupungua. Sasa wengi kwenye arrangement, zuku lile lile lilopigwa mwanzo inakuja kinanda kile kile. Mtu kama Marioo, najua kabisa mdogo wangu kipenzi, mimi ndo nampenda kwa kuimba hivi kawaida, mimi napenda Marioo. Je, Melody napenda. Lakini nitakwambia ukweli kabisa. Ukimchukua Marioo na Jay Melody live, bora Jay Melody, kwa sababu amepita kwenye misingi ya THT. Hawa walikuwa wanakimbia madarasa.
Akina Marioo sasa.
Walikuwa wanakimbia madarasa, ndio maana unakuta mtu pumzi imekata na hema, hauwezi kucheza. Hauwezi kuconcentrate na demu wako, sio atakuwa iko na nani chini. Alafu unaimba eti nyimbo zako ambazo zinajulikana Tanzania, unawawekea wazungu wamekuja pale wana siku tatu, wanatumia milioni 10 hotelini, unawekea Ibiza. So Buguruni pale. Zile show za Tandale, sio show za Tandale, sio show za Mkwajuni, sio show za Magomeni ambapo Fatuma na madem zako 10 tu wanajaza ukumbi mnaimbiana. No, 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 no. Let's be specifically, let's be professional. Unapokutana na watu wa mataifa tofauti, the only thing that matters there, it's your talent and the audience. Kuzungumza nao lugha inayofanana. Make somebody busy looking and hearing your music. Magitaa, find a good guitarist. Unaona kabisa bwana, hapa nahitaji saxophone, find a saxophonist. Is there space Kwa mpiga saxophone? Is there space kwa mpiga gitaa? Au vyombo vyote vinalia kwa pamoja? You are making noise kwa wazungu. Matokeo yake unakuta wasanii wa Bongo Flava wote wanawake wa kizungu. Bora mchukue Fatuma akusaliti atembee na rafiki yako kipenzi, ujue moja, kwa sababu ndo utamaduni wetu huu. No trust. So there is a chance kujirekebisha. Na hata hawa kaka zetu ambao walitangulia sana kwenye industry hawapaswi kuwa demoralize hawa, wanapaswa kuwapa moyo na kufanya nao vikao ama semina ndogo ndogo. Sasa maybe wasanii wenyewe wanavimba kiasi cha kwanza, mabrother wanaona kwamba piga whisky yake, mbona sisikii kitu nini. There are very few artists katika nchi hii ambao wanaweza wakaperform na wakaitetea nchi hii kwenye live. TID, misipo.
Mkubwa, tunaomba tukuweke tu huko pending. Wewe nipe list yako ya wasanii watano ambao unaona kabisa hawa wanaweza wakalipambania taifa hili kwenye live performance.
Yoyote wa Bongo Flava, mwanaume yote wa Bongo Flava, wa mziki wowote, ukiacha wale wa Bagamoyo Bagamoyo wale, kwa sababu wanapiga na vifaa. Ukisema tu bwana bwana mimi nimebisha najua sana live, nakwambia sikiliza. Sasa hivi tumekuwa watu wazima. Tia hela pale. Mimi sitaki mshabiki wangu hata mmoja aje. Wewe ita timu yako wakushangilie mwanzo mwisho. Wewe mimi nikiimba pigeni buu. Alafu tuone. Kwanza ndo mnakuwa mmenivuruga. Mimi nikiona magitaa huwa tayari walimu wangu majini wangu wanachanganyikiwa kabisa, na kuwa sio mimi na kuwa jini kabisa. Na change kama kucha magamba nini. Alafu naanza kulia. Mbaya zaidi nisikie sijui Dangote kaka pale, sijui na nani kaka pale, alafu sina hela ya kurudi, sijui nini, alafu sina mipango. Sijui nitalala wapi, sijui nitafanya nini, sijui nitaishi vipi, sijui alafu sina mipango ndo mmeji. Ngoja nikwambie kitu kingine. Nimeangalia sana show zile za Mr. Two Sugu. Zinaitwa nini zile?
Bongo Flava Hanas.
What is it?
Bongo Flava Hanas.
Kuna watu wengine wamezivunjia adabu, wamezikosea heshima kabisa. Hawajui hata nini maana ya lile neno na kwa nini Sugu aliweka lile neno.
Kwa nini? Na ni kina nani hao?
Fuatilia tena upya utajua, lakini kuna baadhi ya watu mimi wamenifurahisha sana. Mtu kama J Mo, I couldn't expect kitu ambacho amefanya. Mtu kama Ambwene. Lakini kuna wengine unaona kabisa dunia waliopelekwa sio yao. Sasa mimi kwa sababu natokea Mars and Jupiter, nikija kukutana na wananchi wa kawaida anakuwa ni msiba. Brother, yule anaandaa anaitwa nani? Sugu eh? Malizana na watoto wadogo. Malizana na binadamu. Jini halitaki promotion nyingi. You will understand. And the more unasema tutamtafuta, and my value also goes high, kwa sababu tulipotoka kwenye milioni 2 sasa tumefika kwenye mamilioni 20, 25. So I'm waiting. Tuombe uhai uzima, nikitangulia mbele za haki nitaimbia chini huko huko, vitu vitakuwa vinatokea juu perhaps, but I'm telling you, you got the wrong guys. The real animal is here. Njaa iko hapa, watu wameridhika. Mtu ana tumbo kubwa ataimbaje?
Nani huyo?
Mimi nitajuaje? Yaani umeshiba mpaka imefika kipindi kwamba huwezi kupossess zile vocal za juu, huwezi kubalance. Alafu unataka uende. Wazungu wametoka Komoro, kuna watu wametoka sijui Kongo. Viuno vitatu tu hoi. Huwezi kuimba, kucheza, kumanuka, kupiga sarakasi, kupiga msamba na kuimba na kuconcentrate na Fatuma, concentrate na maisha na vita ulizokuwa navyo na vyama vyako na mziki. Separate these things. So ukisema utasikia wivu wa maendeleo. Maendeleo gani sasa?
Gari.
Miliki eka 9 za mashamba. Huo si ulisi wa wanao.
Jumba.
Sio mbaya, ndo mazuri, kwa sababu baadaye tunageuza misikiti makanisa. Watoto wengine wakipata hela nyingi wanakuambia bana, sasa hivi bana, hii baba amehangaika sana, tunageuza msikiti. So ni vitu vya kujivunia, lakini if you have a talent they will come more. You will be able to achieve more and more and more. Kwa nini mimi naimba hadi leo? Mi CD si furahi sana. Nimevuka hizo level.
Playback.
Mimi niwekee vyombo tukulume masaa 3. Na ndio maana kwenye albamu yangu mpya ambayo nataka ni release hapa baada ya Ramadhan, nakuja na Christian Bella. Kwa nini nakuja na Christian Bella Obama? Vina ngai. Mtu nayo keba mokonzi mopao. Ni hivi. Ili wewe mwanamuziki vizuri wa Bongo Flava ni lazima ukabiliane na Chila, Christian Bella. Hawa wana sauti zao Mwenyezi Mungu amewapa regardless what they say. Sasa mimi nimekutana naye. Wao wanakutana naye kufanya tu kama fashion tu, wakimuona katoa nyimbo mbili kaenda juu na wao ndo wanapiga piga. Hapana, kuna jinsi ya kumtumia Bella vizuri. Watu watasikia nilipopita mimi, alipokwenda yeye, tuna ngoma kama 4 hivi
Kwenye album.
kwenye kila kitu, maki na album na EP. Lakini Ramadhani ikiisha tu tunaanza kupimana misuli sasa kiukweli ukweli. Na kila kitu kimepigwa live. Kwa nini tumepiga live? Ili tunapokwenda kwenye show za live au kwenye tour za live tu relate na kile ambacho kinafanyika. Nimpongeze sana Jay Melody, nimpongeze mdogo wangu Alikiba na nimtie nguvu na moyo kumwambia kwamba kwa Tanzania hii kwa live
Hamna.
hamna. Kuna wasanii wengine wakubwa wa kike wanaweza wakawa back vocals wa Alikiba.
Ah, mkubwa.
Yaani sio ya Mungu nakwambia.
Kuna watu wanafanya live vizuri kama wakina Mbosso kaka, wakina Barnaba Classic.
Wanatakiwa wabadilike kidogo kwenye zile live zao za mimi na wote nawajua. I know uwezo wa Barnaba mdogo wangu kipenzi, I know uwezo wa Mbosso. Kuna vitu vinatakiwa viingie. Mimi nakwambia na vitu vingi moyoni, napitia hatua nyingi. Sehemu pekee ya kuvitoa vile vitu ni vile ninavyoona live. Na sijawahi kuondoka hivi hivi kwa sababu story inabadilika, lakini mume wangu mtu sio mzuri. Ah bwana mimi sawa, lakini I say Mungu amjalie. Kwa nini upendo na kila mtu? Majini wenyewe hawapendani. Ukimhudumia huyu sana, huyu mwingine anakasirika, anarudi nyuma, anaacha wazi, watu wanapiga. The good thing is to balance. Maoni nimeyaona. Master J yeye aliuziwa na watu wengine, lakini sasa swali lilivyoanza kuwa mtu muhusika ndo akajikuta labda
Kamwaga mambo.
kwani kasemaje?
Kasema hivi, Master J amesema Alikiba ni mbanapua, sio mwimbaji, haimbi genre ya R&B. Alikiba ni mbanapua, hawezi kumshindanisha Alikiba na Bien kutokea Kenya.
Sasa mbona dunia mbili tofauti zimeenda kuwekwa sehemu moja? Tukiongelea kiprofessional kabisa nitajenga chuki. Kwa hiyo bora nikae neutral.
Tunaweza tukagusia kiprofessional.
Usinipakazie bwana kwa wadogo zangu bwana, usinipakazie kabisa. Mimi ni Mtanzania, nitatetea Kiswahili na nitatetea msanii wangu, nitatetea mziki wa kwetu. Hakuna kitu ingine hapo, hakuna kuvuka boda. Sasa hii imeshakuwa vita na vita hii imeanzishwa na nani huyu jamaa huyu anaitwa nani?
Bien, Master J.
Unajua Ali ni mwanamuziki mpole, mkimya, ana mind business zake sana. Na ukiona ametoa kauli ambayo umekwenda kupiga sehemu, Watu wengi sana wanakwambia Chila hana discipline. Sasa kwenye hili pia Ali naye hana discipline.
Kwenye hili la kumwambia mkubwa vile.
Kwa sababu unajua kuna kipindi mtu anakuanza, unapomaliza unaonekana wewe ni mkorofi. Na ndio scenario zangu nyingi sana, kwa sababu kuna mtu anabeba dhamana ya maisha yako, kujifanya anakujua, kukuharibia, kukusema vibaya, kukutengenezea mazingira mabaya. Pindi unapoamua kukaa kwenye simu yako na kusema ah, mbona mimi najua kama 5 7 9 10 ngumi mahakamani. Sasa mimi ukienda sijui wapi wapi wapi, mimi bwana utetezi wangu ni mzimu wangu na Mwenyezi Mungu. Yani zitavunjwa nazi za kila aina, watakufa kuku wa kila aina, kwa sababu niliwahi kukaa nikasema mwanadamu ukimwangalia kwa picha ya mbali hivi, kama wewe ulivyokuwa handsome, mtu anasema huyu ndio mume wa kuolewa naye kama Sister Du au dada yangu. Lakini akiingia kwenye simu yako akaona hao madem ndo anasema ah, si hapana. Narudi kwa Abiola. Bora zile ndevu. Ha! Kwa hiyo kuna mtu alishajitengenezea mazingira ya uspecial kwenye kauli, kwenye kutembea, akivuta sigara zake, akiwa amekunja kipenzi chake amekaa. Yaani kuna people who have created themselves to be special in a way that they can talk about somebody the way they want. Na wewe usirespond like you are muted. The world doesn't go like that. If this is a war, then you need to show kwamba you are ready for this. So Ali, I think he's just ready. Na kiungwana Master J alivyojibiwa hivyo yeye, amerudi vipi?
Kaomba msamaha master.
Muungwana uchutama, kaka amepasi mtihani. Punguzeni matusi kwake, mtu mzima. Stara ipo, kateleza. Labda kuna siku atafafanua kubana po na kuimba kawaida. Ali katoka madrasa. Ni sawa na mimi ninavyoimba O Rabbi usinipe mapenzi na wapendwa yako. Rabbi usinipe mapenzi na wapendwa hakuna. O Rabbi, sauti zilishatengenezwa na Mwenyezi Mungu. Sasa sio lazima uende studio umwambie mtu minya kidogo, ongeza kidogo, weka autotune.
Weka autotune.
Ukikutana na wazungu wakukwambia piga ile autotune, una sound. Kuna msanii mmoja huyu anavyoimba na anavyoimba live. Mimi kila nikienda namwambia mtu bwana, hapa hata hela yangu ya drinks inaenda ovyo ovyo. Unajua sasa hivi mimi sitaki kutoka toka bila mipangilio kwa sababu I've got so many enemies, weak enemies.
Anaimbaje huyo?
Wewe unataka kunijengea chege.
Chege anaimbaje? Kwamba anaimba vibaya huyo.
Na watu wanamuelewa, wanampa shows, wanampa hela. Kwa nini Ali yeye aimbe vibaya?
Kwa Chege uimbaji wake wa kwenye kurekodi
Uliona kwenye nyimbo yake na Alikiba. Yaani yeye kama house boy, Alikiba ndo mwenye nyumba. Wewe ushajijua voko zako ndogo, hujui kuimba. Wewe kwa nini usitafute mtu wa daraja lako ukaimba naye tu, kuliko kwenda kujidhalilisha na watu wako wanajua voila kama wale. So ukisema hivi inakuwa chuki, wewe kwa sababu una ugomvi naye, ndio pa kujirekebisha na kujifunza. Kaka akifa kaacha ujumbe mzito. So tumekaa kwenye interview tunaongea useless matters and useless things because people are watching and they will criticize. Mimi I'm not a person who goes through comment. Ndio maana mambo ya yale nilikuuliza wanasemaje? Kwa sababu I didn't see it. I don't have a smart so far. Kipindi hiki kigumu kwangu. I'm concentrating on recording my album na jinsi gani nitamkaribisha mtu mzito kama kakangu Saidi Amadi Lugumi, kipenzi cha watoto yatima.
kwenye uzinduzi wa albamu yake.
Of course I need people with humanity, people with love, watu ambao waliwahi kunisaidia wakati wa fitna, kuwarudisha kwenye himaya yetu insha Allah. Suleiman bin Daud na Abubakar watafanya hiyo kazi na jazakallah amin. Hii ni kauli ambayo inatoka kwao. Tuhitaji mtu kama baba Mheshimiwa Jakaya aambatane naye. We ngoja ya mawe yatoke, anajielezea yenyewe tarehe ni ipi.
Elewa kabisa.
Alafu Show kama zile unamtumbukiza hata mtu kama Tidi mara moja ungeona. Wazungu wanaona huyu Michael Jackson wa Afrika mbona mzee ndo mwenyewe. Na miaka 63 lakini anatembea nao. Entertainment is in here. Kupendeza ni kipaji. Kumechisha nguo ni kipaji. Ndio maana kuna watangazaji wenzako pale Wasafi wanavaa nguo zaidi ya rangi 21 na bado wanajisifia kapendeza, looking good. Lakini umeona hujatoka kwenye njano, hujatoka Yanga. Lakini ungetia tu hapa pinki huku katia vitu vingine kama mimi, this is not fashion. This is a honey burger. This is a honey burger.
Kwa Kiswahili ndo nini?
Nyegere. Fuatilia shughuli zake ndio utajua kwa nini nimevaa. Kwa hiyo everything in rangi zisishout. And your music and your vocal when it comes to live, hata yule anayeseti vile waloseti Zanzibar Festival ni wazungu.
Tracing the trace music.
Nasema hamna hata kisingizio, bass ilikuwa kubwa, sijui haya ilikuwa kubwa, sijui mixing mbovu, sijui director sijui kafanya nini nini. Jamani, tumekuja kwenye ardhi yenu, tumekuja kwenu, tumewalipa hela nyingi. Wazungu wetu wanataka burudani. Kuna mzungu mmoja ka comment kasema, "Ah, it's disgusting." Sasa sijajua maana disgusting ndo nini kizi. Discuss dis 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 dis.
Disgusted.
Mambo yanaanza kunitoka sasa hivi. Discuss manake when eh?
Kukera.
Sasa katoka Urusi, Urusi baridi.
Ilimkera show.
Kila akitegemea sasa let me the finest. Ai.
Mkubwa. Kwa kumalizia malizia, of course umetugusia album inakuja. Kwa sisi tunakushukuru sana kwa time yako. Lakini pia umetugusia kuhusiana na EP ambayo inakuja. So sisi bwana hatuna la ziada mkubwa, tunataka tukuache, lakini tungetamani kidogo tupate baraka kutoka kwa wakubwa. Kama unaweza kuzungumza nao wakubwa kidogo akatupa baraka, si mbaya.
Baraka zangu mimi nilishawapa pale ambapo umenipigia simu kuniambia mkubwa tuzungumze kidogo. Unajua mimi naweza nikawa na tofauti na bosi wako, lakini yeye anaweza kawa anazifahamu hizi tofauti, na ndio maana nadhani ofisini hakuna sehemu imeandikwa Q Chief asipigwe, akija na jambo lake asisikilizwe au asipewe promotion. Mpigeni hata mara moja, si ndio maana yake?
Of course. Na RJ anapangaga playlist zako kwenye.
Huwa simwataki mtu ambaye hayuko tofauti na mimi. Nimependa Ali alichosema. This is how the industry goes. You do something bad to me, I have to tell you while I'm alive, not dead. So that unapokuja kuzika usiwe unanichora. Mbona mmalizi bwana, kuna kazi studio. No, I don't believe in that. I believe that you can give me right here in the world. So kwa kuwa ni Ramadhan, mi nasema kwa Mondi limeisha, kwa sababu mi nakuja na projekti zangu na sitaki mtu anekee wanga na uchawi kwenye projekti zangu. Unajua hivi, unajua hivi, unajua hivi. I don't want that.
Refresh inaletwa kwenu na Showmax.